Ni tukio ambalo tunalifuatilia, tutakuwa nakupa mambo hayo pindi yanavyojitokeza katika shughuli hiyo ya kuwaokoa watu hawa 8 ambao wamekwama katika chimbo hilo. Kwingineko ni kwa mahakama ya Kakamega imeamuru wanafunzi wote wa shule ya Kakamega High kulipa gharama shilingi 9,833 kila mwanafunzi kama walivyokuwa wameagizwa na usimamizi wa shule hiyo. Agizo hilo lilitolewa na usimamizi wa shule hiyo kama gharama ya hasara baada ya kuteketezwa kwa bweni. Wazazi wengi hata hivyo wamekuwa wakipinga gharama hiyo wakisema ni ghali mno. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tumeipokea kwa sasa kwamba mahakama katika kaunti ya Kakamega imeamuru kwamba wanafunzi wote walipe 9,833 shule ambazo zilikuwa zimeagizwa na shule hiyo zilipwe kutokana na hasara ambayo ilisababishwa kwa kuchomwa kwa bweni. Kwa hivyo basi mengi zaidi mwenzangu Lilusige atakuwa nakuletea hapo baadaye. Hebu sasa tuingie katika sehemu ya jarida mtazamaji, na tuangazie masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza ndani ya wiki hii. Matukio ya wiki ndivyo tunaita mtazamaji. Hebu tuangazie ni yapi ambayo yamejitokeza ndani ya wiki hii. Ruto ameingia katika eneo la Ukambani mara tena, tutakuwa tunaliangazia hili kwa kina. Kwa nini basi anaweka ua ama anajikakamua kutembea Ukambani sana? Raila Odinga, kiongozi wa chama cha ODM katika eneo la Migori ambapo alikamilisha ziara yake siku ya jana, na vile vile hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta pamoja na IEBC kujiondoa katika kamati ya maandalizi ya uchaguzi. Tuangazie ni yapi ambayo yanajitokeza katika matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Vile vile aliyekuwa rais wa FKF, shirikisho la soka humo nchini, Nick Mwendwa rasmi alijiuzulu baada ya kukamatwa mara kwa mara. Tutakuwa tunaangazia hilo vile vile kwa kina, na kuna taarifa moja ambayo pale ukingoni tutakuwa tunaangazia na ni kuhusiana na ubomozi wa nyumba katika eneo la Mukuru kwa Njenga. Pale wananchi wamekuwa wakilia sana mtazamaji kuhusiana na swala hili. Je, wale ambao ninao ndani ya studio siku leo na isije kuhusiana na hawa jamaa kulala nje, kunyeshewa kila siku baada ya ubomozi huo kutekelezwa. Joseph Kioko ni mchanganuzi wa masuala ya uchumi na siasa, na vile vile Nick Biketi ni wakili. Karibuni sana kwenye jarida. Kitambo ilikuwa leo mashinani, mkiwa sasa ni jarida Kwa hivyo karibuni, ndio sura mpya KTN kama mnavyoona.
Oh, okay.
Basi kweli kabisa, kweli.
Kwanza mnazungumziaje, manake pia ilitokea ndani ya wiki hii Kioko?
Kwanza nikuwashukuru kwa sababu mmejitokeza vizuri, mmelaunch sura mpya ya KTN.
Naam. Naam.
Na nimefahamu kujua kwamba sasa hili ni jarida, si matukio la wiki, sio?
Jarida bila shaka.
Haya, mambo ndio hayo basi.
Ni jarida lakini sehemu hii tunaita matukio ya wiki.
Haya, sawa, haya.
Iko sawa hivi. Nick, tofauti.
Tofauti ni nini?
Si sura mpya, wewe huoni?
Sura mpya nimeiona, lakini tofauti ya jarida na matokeo ya wiki ni
Tulikuwa tunaanza mjadala saa ngapi kitambo? Saa 5:30, sasa tunaanza saa 6.
saa 5.
Hiyo ni tofauti moja. Naam, hebu tuingie sasa kwenye nyama Done done kidogo tuone kuna nini katika jarida.
Sali.
Ruto ameenda Ukambani. Na nitaanza na Kioko manake Kioko umetoka maeneo hayo, unaomba kura upande huo, na tumeona kwamba wakati huo amekuwa upande huu wa Yatta kufika siku ya jana. Je, kwa nini Ruto Ukambani ina maana gani kwake Ruto?
Mimi nadhani kwanza ni kwamba naibu wa rais anajikakamua sana. Anaamini ameshapata yale maeneo yalikuwa ya Jubilee ya kitambo, ameyathibiti.
Naam.
Kwa hivyo sasa ameanza kuingia katika yale maeneo yalikuwa ya NASA na anajipeleka yeye mwenyewe, anapima. Ukiangalia upande wa Ukambani kukoje, upande wa Luyani kukoje, na upande wa Nyanza pako vipi. Sasa yeye anaona saa ingine ni rahisi kuja Ukambani kuliko kwenda Ujaluoni ama kwenda Nyanza, ni rahisi kwake.
Naam.
Lakini ukweli wa mambo, saa hii Ukambani, kabla hii mvua ije, njaa ilikuwa na watu wamesikia naibu wa rais anazunguka akipeana fedha, anakutana na vikundi vya akina mama, anakutana na akina mama wale wanauza mboga, anakutana na vijana na anapeana fedha. Kila mtu yuko katika harakati ya kumkaribisha Mheshimiwa naibu rais njoo, manake wanajua hakija kuna nini fedha fulani ataachia watu.
Naam.
Kama hiyo fedha ndio itakuja ibadiliki iwe kura ama kitu kingine, hilo ni swala lingine tofauti sana.
Naam.
Manake siasa za Kenya zikianza kupamba moto mwezi wa Februari, mwezi wa Machi, mwezi wa tatu Machi mwaka huu mwingine ambao unaokuja, haya mambo ambayo anafanya atasaulika. Watu watarudi kuangalia ni sera zipi naibu wa rais anazo, ni sera zipi Mheshimiwa Kalonzo yuko nazo, ni sera zipi Raila Odinga ako nazo, na Kenya inaelekea wapi. Kwa hivyo haya mambo afanye roho safi, lakini asitarajie kwamba 100% itabadilika imuunge mkono tukikaribia mwaka ule mwingine.
Nick, Unajua kwa Waluhya kuna kitu mnasema na kilijitokeza sana, walikuwa nasema Waluhya ni watu wa shindu shititi. Na hicho ndicho kitu Kioko amejaribu kuleta hapa kwamba wanajua kwamba Ruto akienda Ukambani anakuja na kitu.
Yes.
Je, unazungumzaje ziara ya Ruto Ukambani?
Cha kwanza kwa hayo maneno nasema Waluhya ni watu wa shindu shtiti.
Yalisemwa, sio maneno yangu.
Yes, lakini ni kama imekuwa tumeona wale kama ni kweli yale ambayo Kioko anasema ya kwamba naibu wa rais mahali anaenda anaacha shindu shtiti.
Naam.
Sasa tuangalie amepata watu wa shindu shtiti wapi kwa wingi, then tutajua watu wa shindu shtiti ni nani.
Naam.
Lakini kwangu mimi naona ni kama tusimwangalie hata naibu wa rais peke yake, tujaribu pia tumwangalie hata Raila Amolo Odinga na ODM.
Naam.
Hawa watu wamepata mshtuko ya kwamba Oka ambayo walikuwa wanadhania ni punda, kumbe walikuwa wanajipanga.
Naam.
Na zile ziara ambazo zimefanywa na Oka kuanzia sasa miezi miwili hivi, wameanza kuona hesabu yao inaweza potea.
Naam.
Naibu wa rais alikuwa amedhani ya kwamba Oka haitakuwa na uzito wote, sasa sehemu kama Ukambani itakuwa available yeye kuingia na kuchukua hizo kura. Sasa wameanza kuweka maanani kwa kampeni zao kwa hizo sehemu. Jambo lingine ni kwamba walidhani ya kwamba Oka itavunjika kwenda kufika wakati kama huu. Oka imeonyesha ya kwamba badala ya kusambaratika imeanza kuongeza vigogo wengine wa kisiasa, haswa kwa zile sehemu ambazo walikuwa wanatarajia ya kwamba zitakuwa sehemu zao exclusive. Kwa mfano, Martha Karua kuingia ndani ya Oka, yule gavana Kabogo kuingia ndani ya Oka, Justin Muturi kuingia ndani ya Oka, chama cha Kiunjuri kuingia ndani ya Oka. Hiyo imeanza kuweka mnahitaji vision tofauti sana ya kisiasa Kenya.
Na kuleta wasiwasi.
Sasa Oka ameingia kwa wale farasi wawili, yule ambaye ametoka kwa wale farasi wawili anajulikana. Farasi ni wawili sasa.
Aha. Na katika farasi sijui tunazungumzia kina nani Nick? Lakini tukiangazia ziara ya Ruto bado Ukambani, tunazungumzia swala hili maanake nimeona hotuba ambayo alitoa nadhani siku ya jana eneo la Matuu kule, na amesema kwamba ukijaribu kumwangalia anazungumzia sana swala la BBI. Je, Nick, nikianza kwako, unahisi pengine Ruto bado anaitumia BBI kujitafutia umaarufu kwa Wakenya?
Inaweza kuwa ni mawazo mawili, sababu mbili. La kwanza, lile jambo la BBI liko ndani ya Supreme Court tunapoongea saa hizi.
Naam.
Na la pili ni kwamba tumeona ya kwamba rais na hata pia mwenzie Raila Amolo Odinga wamezidi kupatiana matumaini ya kwamba kuna uwezekano BBI iwepo hata tunapoenda kwa uchaguzi ambao unakuja. So imembidi naibu wa rais aanze tena kuongelea hilo jambo, maybe kuweka ile pressure kwa Wakenya ya kwamba lazima pia tusimame pamoja jambo hili linapoendelea kuongelewa.
Naam.
La pili, inaweza kuwa yeye mwenyewe hata kama analipinga, inaweza kuwa ameanza kuona ugumu wa kupanga serikali bila BBI.
Naam.
So inaweza kuwa ni kuweka mjadala huo mbele ya watu tena ili ajipatie nafasi ya kusema kwa mfano kwa hii BBI tunaweza chukua jambo fulani na jambo fulani lingoje.
Naam.
Yeah.
Kioko, nadhani kwamba unaweza nipa hisia zako, manake mapema wiki hii katika hotuba ya rais kwa taifa ambayo ni hotuba ya pili akielekea kumaliza muhula wake, nadhani ya mwisho itakuwa mwaka ujao. Na hili ni swala ambalo alilizungumzia Rais Uhuru Kenyatta. Tutakuwa tunaingia kwenye hotuba ya rais hapo baadaye. Lakini alisema kwamba atafufua mjadala wa BBI. Sijui atafanya hivyo kwa njia gani, manake ni kama alivyotaja iko kwenye mahakama ya upeo. Lakini unahisi pengine Ruto alikuwa akimjibu rais?
Unajua kuna maswala, kwanza tukubaliane, hili swala la BBI liko kotini.
Naam.
Mheshimiwa Rais kuliongea na ni swala ambalo liko active katika koti na watu bado wamepewa tarehe na koti kuyaongelea haya mambo.
Naam.
Ni katika kisheria nadhani ni inaitwa sub judice, si ndio?
Subjudice.
Yes.
Haifai kuongelewa.
Naam.
Na hii ni kitu alifanya alivyokuwa Kisumu akiongea Aliongea tena mambo ya BBI na swala bado lilikuwa kotini. Ni hali ya kutia dimu koti kwamba nyinyi, hii ndio uhusi wangu, vile mtaamua muamue kama vile mimi rais wa Kenya nataka kusema. Kwa hivyo lazima tulione hivyo kwamba yeye sahii ameanza kuingilia idadi ya mahakama na kuanza kuwashtumu mapema ilhali kesi iko kotini.
Naam.
Ni muhimu pia ukumbuke kwamba katika wale watu walikuwa wamekaa katika gallery kule, kwa watu wa kawaida kulikuwa na majaji wawili wa koti ya Supreme Court. Chief Justice alikuwa na jaji Njoki Ndung'u alikuwa katika gallery akisikiza hiyo speech ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo yeye alikuwa ni kama alikuwa anawaambia nyinyi ambao mmekuja leo kunisikiza hapa, jueni kwamba mimi kama rais kuna maswala fulani nataka yapite katika BBI. Kwa hivyo nikutia dimu na kushtua. Kwa hivyo hayo mambo lazima yaangaliwe vile yapo. Kwa nini Mheshimiwa Ruto anayaongea hapa? Katika mkutano ule wa kwanza BBI report ilivyopeana, kuna maswala Ruto aliyaongea kama kiongozi. Akasema kuna vipengele fulani mkivieka vinaleta shida. Katika hivyo vipengele hakutaja swala la waziri mkuu na manaibu wa waziri mkuu. Kwa hivyo kuna mambo mengine ndani ya BBI mazuri, kuna mambo mengine mabaya. Pili, mahakama ambayo ilipeana uamuzi wake katika masuala la BBI halikuwa linaongea juu ya content. Ati ni nini kiko ndani ya BBI. Mahakama Kuu na mahakama ya rufaa ilipeana judgment yake kulingana na process. Kuna vipengele kadhaa hamfai kushika, kuna vitu hamkufanya, lakini si content, si nini ambayo iko ndani ya BBI. Kuna vitu ndani ya BBI vizuri vinahitajika katika nchi yetu ya Kenya, kuna vitu vingine vibaya kama swala la kuweka judicial ombudsman, mchungaji ambaye anaripoti kwa rais, ila hali mahakama inafaa iwe ni idadi tofauti na independent kuliko mambo ya executive. Kwa hivyo kuna masuala kadhaa. Kwa hivyo mimi nadhani Mheshimiwa Ruto anacheza siasa nzuri.
Naam.
Anaenda kwa wananchi anawaambia, sisi, mimi nawapigania nyinyi, nilileta bottoms up, mimi nawapigania nyinyi mafukara. Wale akina Uhuru na Raila na akina Kalonzo, kile wanachofanya wanajitafutia wao watano makazi. Wamesema tukae, mimi Mjaluo, mimi Mkamba, mimi Mkikuyu, mimi Mluya, alafu tutafuta mdigo fulani tumweke hapo. Wanapiga siasa ya ukabila. Ruto anawaambia mimi niko na nyinyi. Kwa hivyo inaweza kuwa kuna ukweli, kunaweza kuwa kuna uongo, lakini mimi naona hii siasa Ruto anayopiga isipoiangaliwa vizuri, viongozi wetu wasipotoka mahotelini, viongozi wetu wasipoenda wajieleze kinagaubwaga kwa wananchi katika ground, sasa ile tutajitokeza tutakuta watu washachukua uongo wakaukubali kama ukweli na kuwageuza itakuwa shida.
Naam. Aha. Biketi, hebu tubadilishe mitabendi kidogo, na ningependa tuelekee kaunti ya Migori ambako Raila Odinga amekuwa na alifanya ziara yake, vile vile Ruto amekuwa kule mara mbili. Ningependa tuweke Ruto kando kwa sasa, lakini pengine unahisi ziara yake Raila Odinga kule Migori, manake ni ngome yake kule, pengine huenda ikawa ni kuzima moto na kupenyeza mizizi ya handshake.
Namba moja kwanza ningependa na kwa sababu umeguzia Migori, tunajua kwa saizi wako kwa hali ya utata, ile migodi kuporomoka.
Naam.
Ningependa kuomba nao, kusali nao na kuwaeleza ya kwamba tuko nao pamoja. Mwenyezi Mungu awajalie isikuwe na majeraha yoyote ambayo ataleta majonzi.
Naam.
Basi tukirudi pale kwa swali ambalo umeuliza, kwa sasa ni muhimu sana kwa mwanasiasa yoyote Kenya, haswa tukizingatia kwamba siasa za Kenya ziko na ile ukabila na itatuchukua muda kutoka kwa ukabila. Ndio maana unaona huwa tunakuwa na siasa za coalition na tunaelekea kule, na ukiingia kwa meza ya coalition yoyote, kama vile tunasikia fitina vinaendelea huku na kule ya kwamba Jubilee wanaweza kuwa wanaingia coalition na ODM, kuna uwezekano ya kwamba unaulizwa swali la kwanza ni nini kulingana na kura umekuja nayo, kura ngapi?
Miungano. Naam.
La pili, pengine hela watu wako ama chama chako kina hela ngapi ili tuweze kufanya kampeni. So inakuwa ni muhimu sana, na ukumbuke ya kwamba ODM tarehe 10 watakuwa na NDC. Inakuwa muhimu sana yeye kurudi nyumbani na kuambia watu wake wa nyumbani ya kwamba sasa safari ndio hiyo inang'oa nanga, naomba tutembee pamoja nipate ile support ya kutoka nyumbani. Hiyo inakuwa muhimu sana unapoanza safari ya urais, ili uanze na nyumbani, ili uanze kuangalia sehemu zingine utajaza ama utapata nyongeza ya kura ngapi.
Naam.
So hiyo inakuwa muhimu. La pili, na inakuwa pia muhimu ili kuangalia siasa vile zinaelekea. Raila amekuwa kwa mwelekeo ambao mula huu wa siasa amekuwa akipunguza ama sehemu zake zimekuwa zikipunguka. Saa hizi tunaongea, umesikia vile Mheshimiwa Kioko ameeleza ya kwamba naibu wa rais ako Ukambani. La pili, yule mwingine mwenye kigogo mzito kule Ukambani ambaye ni Stephen Kalonzo ako ndani ya Oka. Kumaanisha kura za hiyo sehemu ambazo Raila ameweza kupata akiwa ndani ya CORD, akiwa ndani ya NASA, kuna uwezekano zinaenda kupungua kwa asilimia kubwa sana.
Naam. Bila shaka.
Pia ukirudi ndani ya area za magharibi, na magharibi si zile kura peke yake, na tukisema pia huko kwa Kalonzo hatusemi kura za hapo peke yake. Ukumbuke wale wafuasi wa Kalonzo wako ndani ya Nairobi wengi sana, wako ndani ya Mombasa wengi sana. So Raila akiangalia kura zake anaona kama huyu amenitoka, basi kura zangu zinapungua.
Zinapunguka. Naam.
Na pia naibu wa rais pia anasema hawa watu kama wametoka ndani ya Raila, kabla wateremke wote ama wabaki na Kalonzo, naweza shika wangapi hapa katikati?
Vile vile. Naam.
Vile vile magharibi. Sasa inabidi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa naibu, mpaka namuita naibu wa rais Raila Odinga, kwa sababu sasa tumemzoea yeye ndiye anaonekana na rais mara kwa mara, lazima arudi nyumbani afanye ile kwa kimombo tunaita consolidation, ili akija kwa meza anaweza eleza wale wengine ambao anaongea nao, kwa mfano wale watu wakieleweke ya kwamba hizi ndio kura mimi naanza nazo nyumbani na nyinyi mnaweza nyongezea zile zingine.
Raila Odinga. Naam. Naam. Aha.
Na pia lazima atayarishe ground. Unajua kitu kimoja about ODM, chochote kikifanyika Nairobi, kile kinafanyika Nairobi kiko kinafanyika kule haswa Luo Nyanza.
Mashinani.
So kama NDC itakuwa tarehe 10, lazima awachoche, awape ile morali ya kwamba naomba tukiendelea Nairobi pia nyinyi nyumbani mnaonesha ile solidarity.
Mfanye hivyo hivyo.
Labda ningechangia kidogo ili swala la Migori.
Yes, Bwana Kioko.
Ni muhimu tukumbuke kuna wakati vigogo wa ODM walijaribu kumtoa governor wa Migori Obado, na wakalisukuma hilo swala hapa Nairobi, lakini kule nyumbani huko Migori palikuwa na shida, hakuna MCA alikuwa na uwezo wa kusimama.
Bado, Okoth bado. Naam. Walisema hapana. Aha. Naam.
Hii siasa ya Migori ni tofauti. Ni tofauti. Ndio kura baba ipo, lakini hizi kura zingine ndogo ndogo na huyu gavana bado kuna vile anacheza siasa hapo, ana ushawishi na anamuingiza Raila tumbo joto.
Ana ushawishi sana.
Ushaona? Raila hajaenda Siaya, Hajaenda Kisumu, ama akipita huko nkupita tu, hakuna mtu ambaye anamtia dimu huko. Lakini Migori anajua asipocheza siasa yake vizuri, lazima wabembeleze hawa watu. Manake hapo kuna mtu Mheshimiwa Naibu wa Rais amepata ambayo fedha anayo, ushawishi anao, na asipoangaliwa, manake kura ya mwaka 2013 aliingia kama mtu wa independent. Alivyokuja baada ya 2017 ndio aliingia ODM.
Naam.
Yule seneta alivyoaga, walitafuta kijana mwingine akasimama akamkimbiza Ochilo Ayacko sana. Kwa hivyo kuna Migori si isichukuliwe si rahisi vile, lakini
Sio rahisi vile. Bwana.
Na pia Junet anatoka kule, inaweza
baba
Aha.
kuwa pia amemweka pressure kumwambia Bwana Raila, mimi nasimama, I think anasimama governor, lakini nyumbani ni kubaya, vile natembea na wewe nyumbani ni
Maana kubaya.
Kwa hivyo ni siasa za hapo hivyo.
kubaya.
Raila asipopachunga vyema kunaweza kuwa mambo mengine, inaweza ponyoka.
Itamponyoka. Kuna swala ambalo ningependa tulizungumzie, tuna dakika 1 na sekunde 30. Bwana Kioko, binti yenu kule ameenda kule jana akasema na akatangaza kwamba anataka bwana. Na kunajua kuna njia nyingi sana, kuna mbinu nyingi sana za kutumia wakati wa kujitosa kwenye siasa. Mercy Mwangangi, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya, pengine huenda ikawa ni njia ya kujitosa kwenye uwanja wa siasa. Kwa haraka tafadhali.
Mimi sikuelewa, manake ni msichana mrembo, ni msichana wa Kikamba. Sijui ilikuwa vipi ajipeleke maeneo hayo aseme hana bwana, sijaelewa. Lakini kama ni siasa, mamake nasikia ndio speaker wa County Assembly ya Machakos. Wamekaa katika viti vya nyadhifa kadhaa wa kadha hapa Nairobi.
Naam.
Labda anatafuta kiti Migori. Lakini huku aje ajieleze vizuri, tutampa nafasi. Manake Yeye ni kijana chipkizi na katika wakati huu ambapo kulikuwa na siasa hizi za COVID alijitokeza vyema, akachukua nafasi mzuri na watu wakamsikiza na watu wanampenda. Aje ajitokeze vizuri, aje nyumbani.
Aje nyumbani. Unasema mtampa kura na bwana. Nick Biket, unasemaje kuhusiana na swala hilo kwa haraka?
Basi.
Sekunde 30.
Haki yake, kwa ufupi, haki yake, na watu wengi wanazidi kujitokeza.
Kila
Ulisikia Musalia akisema vijana are getting impatient. Sasa watu wanajitokeza, na hiyo ndo nafasi tunataka. Tunataka tuone sura mpya kwa siasa ili mambo pia yawe mapya kama vile KTN ni mpya.
Asanteni. Kweli hapo hapo umegonga ndipo msumari. Nyundo kwenye msumari. Mtazamaji anaendelea kutazama jarida, tunazungumzia matukio ya wiki. Ninaye ndani ya studio Joseph Kioko, mchanganuzi wa uchumi na masuala ya siasa, na Nick Biketi ambaye ni wakili, tukizungumzia masuala mbalimbali. Tutapata mapumziko mafupi, tukirudi basi tutakuwa tunaangazia hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta ambaye ameitoa mapema wiki hii, ikiwa ni hotuba ya pili kuelekea mwisho kabla ya hata uongozi wake kutamatika. Mtazamaji, ila kwa sasa hebu tupate hayo mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuwa narudi, usibanduke.